Babu yangu mie alikuwa anasema mkataa kwao ni mtumwa. Wakum minashakirin, kuweni wenye kushukuru. Wewe Allah kashakujalia kuwa ni Mpemba kwenu Pemba, na yule ni Munguja kwao Unguja, mie Mdengereko kwetu Rufiji. Na kama kuna jamaa kavamia katoka huku, labda Wasukuma wametoka Shinyanga, kwao ndio huko. Allah kapanga, alafu miji yote akaikusanya ikapata kuitwa jina moja, Tanzania. Shukuru kwa we ni Mtanzania, usije ukakufuru ukasema bora ningeumbwa mbwa Ulaya kuliko ni kuumbwa mtu Tanzania. Huo ni uchizi, huo ni uchizi. Soma Qur'ani yote kutoka aya ya kwanza mpaka unamaliza aya ya mwisho ya Qur'ani, hakuna mahala ukaona pametajwa fisi katukuzwa, mbwa katukuzwa, simba katukuzwa. Utaiona aya anataja kiumbe mtukufu kuliko wote ni mwanadamu. Aya 70 surati Bani Israil, walaqad karramna bani Adam wahamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Safiri na aya hiyo ili ujijue nafasi yako mwanadamu, wewe ni kiumbe wa namna gani? Hii ni mitihani tu kwa sisi tunatishika na kuchanganyikiwa kwa mbu. Yafika wakati tunavurugikiwa wote na mbu, lakini lile nalo ni somo la amani. Somo la mbu tunavyovurugwa, lile ni somo la amani. Hakuna mzinga pale, hakuna bomu lililobutuliwa, wala hakuna risasi. Kidubuasha kimoja kinakuja kinapita sikioni mara tatu tietie, unakosa amani. Mungu anakuletea kunguni 20 tu kwenye godoro lako, unakosa amani. Vipi unataka mabomu ikiwa kunguni unachanganyikiwa ndani? Lile ni somo la amani. Unakosa usingizi, unakosa raha kwa fujo za kunguni tu. Alafu anatoka mtu anakwambia na kinuke. Aha. Jamani nyie, Mungu mkarimu. Niliwaambia watu kwa ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapangilia mpaka viungo vyetu. Hivi na mvua za masika Mungu angeamua pua zikae utosini na nyie msovaa kofia, si mshakufa hivi? Lakini tazama Mungu alivyopangilia, alivyoiweka pua, alafu ikatazama chini. Haina mwamvuli, hata mvua ikinyesha vipi maji hayapiti puani ukafa.